J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sawa sawa, tuzungumzie hili sasa. Young Africans washakwisha kuweza kumtambulisha kocha mpya, kocha mkuu, kocha Mjerumani anaitwa Sead Ramovic kutoka TS Galaxy ya Afrika Kusini. Amekuwa kocha mpya wa Young Africans. Kwako una mfahamu vipi huyu kocha mpya wa Young Africans?
Sijamfuatilia sana kwa sababu taarifa zimenifikia karibu hivi muda si mrefu, lakini kwa namna tu ambavyo namjua katika mechi 6 ambazo amecheza hajafanikiwa kushinda mchezo wote. Kwa hiyo unaona kwanza sasa ni kocha ambaye anakuja Young Africans kuja kuanza upya, kwa maana kuanza kushinda akiwa kwa mara ya kwanza akiwa Young Africans. Jambo ambalo ulione likaweza kutokea, japokuwa Young Africans kwa hivi karibuni wamekuwa na hizo tabia za kujua makocha ambao wanaendana na falsafa yao. Baada ya kumwacha Nabi uliona namna ambavyo anaingia Gamondi, watu hawakuwa wanatamani sana ama hawakuwa na imani naye kama atafanya kile alichokifanya Nabi, lakini amekuja hadi hivi sasa tunazungumza ni kocha ambaye ameniumiza kwa sababu ya namba alizokuwa nazo. Kwa hiyo huwezi kuweka guarantee sana kwa kocha ambaye amekuja kama hatofanya vizuri ama la, lakini kwa kawaida tu kwenye football tunaamini kwamba kocha anayekuja mpya huwa anahitaji karibia mwezi mmoja kuweza kuanza kutengeneza kuseto timu yake. Kwa maana hiyo ni mwezi mmoja kutokana na namna kwa sababu yuko kwenye mashindano, ndani ya mashindano, lakini kikawaida kocha anahitaji muda mrefu sana kuweza kupata ile chemistry ya timu na kuanza kutoa ushindani ambao umezoeleka. Tunamtazama Fadlu Davids amekuja Simba, katika mechi ambazo amecheza amejaribu amefungwa dhidi ya Young Africans mara mbili, ngao ya jamii kwenye ligi, lakini akaja kutoa sare dhidi ya Coastal Union, jambo ambalo lilianza kuondoa matumaini ya Simba kutoa tena taji, lakini kwa sababu alikuwa na kocha mpya, sivyo? Lakini angalia muda ambao amekaa kwenye timu, of course amejaribu kuchukua sifa za wachezaji alizonazo akaweza kutengeneza kitu, lakini hadi hivi sasa yeye mwenyewe ukimfuata anakuambia katika kuitengeneza timu yake amefikia 50% pekee. Kwa hiyo bado hajafikia zile asilimia ambazo anahitaji yeye. Sasa kwa kocha ambaye amekuja, of course ni mmoja kati ya makocha ambao kwa mataifa ambayo anatokea anathibitisha kwamba ni mataifa ambao kwenye football yanajulikana kile ambacho anakifanya na kile ambacho amewahi kukifanya. Lakini anakuja kwenye ligi ya NBC Premier League ambayo changamoto iliyoko ni namna ambavyo unaweza kukubalika kwa mashabiki, kuchukua yale majukumu ambayo mashabiki wanatamani kuyaona kwa kipindi kifupi na kuanza kuwaridhisha kwenye kiwango ambacho watakuwa wanakiona kwenye timu yao. Kuna mashabiki wengi sana wa Young Africans wameumia, lakini kwa sababu ni Yanga na viongozi tayari wameshafanya maamuzi, hakuna ambaye atakuwa na doubt zaidi ya hapo. Lakini kwa kocha ambaye amekuja sasa, hadi hivi sasa namuona kabisa kwenye mechi mbili za CAF Champions League, mbili tayari amefungwa. Aya, hiyo ni kwenye macho ya kiroho nayaona, naona mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman na hii timu ya Tunisia tayari namuona akiwa ameshapoteza. Sijamaanisha kwamba amepoteza matumaini ya Yanga kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini tayari itabidi wampe muda kwa sababu ni kocha mpya, atakuja ajui namna ambavyo anaweza kumtumia Aziz Ki. Na kitu ambacho ameharibu zaidi tena, wamemuondosha pia na kocha msaidizi. Kwa hiyo unaona kocha anayekuja anakuja kuanza kabisa, ni anaanza kabisa
From scratch.
yes, kuanzia chini kabisa, anaitengeneza timu kuanzia chini. Hakuna kocha yote ambaye labda angempa mwangaza wa kule tulikotoka na wapi tunaenda. Lakini anakuja yeye kama yeye, inazungumzwa Molini wa KMC. Of course naye ni kocha mzuri kutokana na aina ya mpira ambao amekuwa akiucheza, lakini wote wanakuja ni makocha ambao wanakutana kwa mara ya kwanza wakiwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi Huwezi kumjaji sana, lakini hadi hivi sasa katika 80% za Yanga kwenda, kwa maana 100% za Yanga kwenda kwenye hatua ya robo finali CAF Champions League, na wapa 40%.
40. Sasa tuzungumze kwenye upande wa takwimu. Namba zake huyu kocha haziridhishi. Mpaka hivi sasa timu ya TS Galaxy inaburuza mkia kwenye msimamo wa ligi kuu Afrika Kusini. Msimu uliopita timu yake ikilishika nafasi ya 6 kwenye msimamo. Kwa bado namba zake hazishawishi kama ambavyo Miguel Gamondi zilivyokuwa zinashawishi. Takriban wamebakiwa na siku 10 kuelekea kwenye mchezo wa hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Wafanye nini Young Africans angalau kuhakikisha kwamba morali ya wachezaji, morali ya mashabiki pamoja na viongozi inarudi baada ya kuweza kupoteza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC?
Yani kwa macho ya kawaida kuwashauri kipi wafanye inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu hujui wapi pa kuanzia pa kuwashauri Yanga. Lakini kikubwa kwa hivi sasa wanachotakiwa kukifanya ni kuendelea kupandisha morali ya wachezaji. Lakini ni nzuri kufanya haya maamuzi ya kuachana na kocha kwa sababu ya wale wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi, sivyo? Sasa ni nafasi ya kila mchezaji ambaye anatamani kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kuonyesha kila alichonacho ambacho kitamshawishi kocha kuweza kumpanga kwenye kikosi cha kwanza. Unawataja wachezaji kama kina Kibwana Shomari, wamekuwa ni wachezaji ambao hawazungumzi sana kwenye nafasi ya first 11 ya kikosi cha kwanza, mbali na yule Kibwana wa Profesa Nabi namna ambavyo alikuwa anacheza. Lakini unakuja kwa wachezaji kama kina Jean Baleke, anatoka Simba Sports Club, alikuwa amefunga magoli 8. Hata hatukuwa tumemaliza duru la kwanza, kwa maana msimu hatukuwa tumeumaliza, lakini kwenye mabao 8 aliweza kufanikiwa kufunga na bado amekuwa pate nafasi ya kwanza. Nakuja kwa mchezaji kama Kennedy Musonda, amekuwa na mfululizo wa yeye kuanza. Nakuja kwa mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, amekuwa na hiyo imani ya moja kwa moja kuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa ni wakati wa kila mchezaji kuvaa majukumu ambayo kocha wanajua kocha ambaye amekuja ni mpya, namna ambavyo tunaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza ni kumshawishi mwalimu kutokana na kile ambacho tunacho. Sasa tunafanyaje kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza? Ni kuanza kujituma mazoezini, ni kuanza kuadapt kwa haraka. Japokuwa sasa kwenye kila maamuzi huwa kuna matokeo positive na negative. Inawezekana wakamshawishi kwenye uwanja wa mazoezi kwamba sisi tunaweza kukupa hicho ambacho unakihitaji. Tunakwenda kwenye mechi sasa ya kiushindani, tayari pale ndo unagundua madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja, kwa nini alikuwa haanzi. Kwa hiyo hadi hivi sasa Young Africans wana kazi kubwa sana ya kufanya, lakini kikubwa ni kuendelea kupandisha morali ya wachezaji, lakini pia kuanza kuongea basi lugha moja, kufuta kusahau kila kilichotokea kwa hivi karibuni, kuanza kuongea lugha moja kuanzia kwenye uongozi na technical bench pamoja na wachezaji. Ikiwa kuna makosa ambayo yalifanyika, aidha ni posho kwa wachezaji, basi walipwe ili tuweze kuiona Young Africans ikienda kupeperusha bendera vizuri kwenye michuano ya CAF Champions League, ili msimu ujao pia tupeleke timu nne. Yeah.
Sasa pia tuzungumzie kwenye engo ya kuona ni kwa namna gani ambavyo Young Africans usajili ambao wamefanya msimu huu wameweza kufanya usajili bora zaidi kwenye issue ya numbers ya wachezaji na uzoefu kwenye ligi kuu ya NBC. Na Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC. Kwa hizi situation ambazo zinatokea, unawapa asilimia ngapi kuendelea kuweza kutetea ubingwa wao msimu huu?
Yes, swali zuri sana. Wameleta wachezaji ambao kwanza wanapata uzoefu kutoka kwa hao wachezaji, lakini pia namba zao zinajieleza. Unamtaja mchezaji kama Clatous Chota Chama, amethibitisha daraja kwenye michuano ya kimataifa mara kadhaa akiwa anaibeba Simba mgongoni kuweza kufikia malengo, lakini unazitaja namba zake kwenye ligi yetu ya NBC, yuko kuna kipindi ambacho alikuwa kwenye kila msimu ukitafuta wale wachezaji ambao wameisaidia timu kuweza kufikia malengo kwa asilimia kubwa, kwa maana ya kufunga, alikuwa ni mchezaji pekee ambaye anaweza kuwa anaongoza kwa assist, Chama Clatous. Unamtaja Jean Baleke hapo ambaye nimemtaja, wakati anatoka Simba alifanikiwa kufunga goli 8, lakini kabla hajaondoka Simba, kwa maana ule msimu juzi pia alikuwa na magoli 8. Unamtaja Prince Mpumelelo Dube ambaye akiwa Azam FC aliweza kuwashawishi Young Africans kumsajili kutokana na kiwango bora ambacho alikuwa nacho.
Unamtaja Duke Abuya ambaye kwa namna ambavyo unamtazama sifa zake za kiuchezaji unamuona kabisa ni mbadala wa Khalid Aucho pale ambapo anakosekana. Na tukija kwenye kikwazo ambacho Gamondi alikiwasilisha msimu uliopita kwamba tumeshindwa kwenda kwenye robo finali ya CAF Champions League, ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na umuhimu kwenye kikosi chake cha kwanza. Unamtaja mchezaji kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns zote mechi mbili zote walikosekana. Kwa hiyo unaona mbali na wachezaji kukosekana kwenye ile mechi, Yanga walichukulia kama funzo, wakaweza kufanya usajili ambao waliamini msimu huu utakuja kuwalipa zaidi, na waliamini kiwango ambacho walikuwa nacho msimu uliopita msimu huu kitakuwa maradufu kutokana pia na wachezaji ambao wamewaleta. Lakini hadi hivi sasa imekuwa tofauti. Kwa hiyo kwa asilimia ambazo nampa Young Africans kwenda kutoa taji tena, kwanza Simba msimu huu ameimarika sana. Kwa hiyo itabidi kama ni kuongeza zile jitihada ambazo ameanza nazo ligi, atapaswa kuziongeza mara mbili, kwa sababu katika mechi 8 ambazo amecheza amefanikiwa kukusanya alama 21, lakini pia unagundua amepoteza mechi mbili kwa maana ya pointi 6. Lakini pia unaona aina yake ya kiushindaji mechi imekuwa ni ngumu sana. Timu pekee ambayo alifunga mabao mengi nadhani ni Pamba peke yake, lakini mechi nyingi sana ameweza kushinda goli 1-2, goli 1-2. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho kilikuwa kinamtesa Miguel Gamondi, na hii inakuja baada ya wachezaji kukosa ile spirit ya kiushindani ama ya upambanaji baada ya kuwa imepungua. Kwa hiyo kwangu mimi asilimia za Young Africans kwenda kutoa taji la NBC Premier League kwenye 100 ziko asilimia 50, na zeka 50 kwa 50, kwa maana Simba 50 yeye 50, kwa sababu pia ukimtazama mpinzani wake kwa msimu huu unatazama tu kwenye mechi 10 ambazo amecheza, unagundua ameimarika sana, kwa sababu msimu uliopita Young Africans hadi kwenye mechi 10, kwa maana raundi ya 10 tayari alishampoteza dira kabisa Simba kutoa taji. Lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti, kwa sababu kwenye msimu uliopita hadi kufika mwezi huu, kwa maana tuko na mwezi wa 11, ndio mwezi ambao tayari Simba alikuwa amefungwa goli 5 na Young Africans na Miguel Gamondi. Kwa hiyo wakafanya maamuzi ya kumuondosha Robertinho kwa kipindi kile. Kwa hiyo unaona kwa msimu huu ni kama viwango vya wachezaji vime drop kutokana na kile ambacho alikuwa nacho msimu uliopita. Kuona zeka 50-50 kutokana pia na mpinzani wake msimu huu ameimarika.
Sasa nikushukuru sana Yusufu.
Asante.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.